Wambura Nyahili kwa nafasi hii niliyoipata, lakini pia ni diwani wa kata ya Mbogi kwa maana ya Tarime DC. Nimepata nafasi kwa ajili ya kuwakilisha chama. Kwa nafasi hii nitoe salamu za chama. Chama tuko pamoja na nyie. Mungu wa mbinguni awabariki katika msiba mzito, awafunge mkanda wa kutosha. Na bahati nzuri juzi tumeongelewa.
Samahani, naomba siasa hatuko kwenye siasa.
Sio siasa.
Naomba tafadhali, tafadhali.
Juzi wamesema tunataka. Asante, mbarikiwa sana, tuko pamoja.
Kwa kuwa yule aliyeshika maiki hapo mnivumilie kidogo. Sasa nataka ili wasiseme kwamba tumekwepa hoja. Nataka niwamegee kidogo na mnisikilize. Jambo la kwanza, mimi ni mbunge wa Bunge la Tanzania. Nilikuwepo bungeni kwenye hatua zote. Utaratibu wa serikali, hoja inaanza na mwenye serikali. Hoja ya bandari ni hoja ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Imeenda kwenye vikao vya wataalamu, waziri na wasaidizi wake. Ilipotoka hapo hiyo hoja ikaenda kwenye kamati ya bunge ya miundombinu na kamati ya uwekezaji wa mitaji. Walipotoka inaenda kwa SG. Ikitoka hapo inaenda kwenye kamati ya sheria na katiba. Ikitoka hapo, sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi, nataka niwahakikishie hakuna hoja ambayo inaweza ikaingia bungeni bila kwanza kupita kwenye kamati ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa bunge ni waziri mkuu. Tulimuita waziri mwenye dhamana, tukaita wataalamu wa bandari, wanasheria wa serikali, tumezungumza na kujadili kipengele kwa kipengele mpaka usiku wa manane. Tukarudia tena, rekebisha hapa, rekebisha hapa, wakarudi. Hilo jambo limeenda kwa Mheshimiwa Rais kwenye baraza la mawaziri. Kwenye nchi yetu hii kikatiba, maamuzi ya serikali yanafanywa na baraza la mawaziri na mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais, na ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kujiridhisha ndio hoja sasa ikaja tena ubunge wa CCM tukaipeleka bungeni. Nataka niwatoe hofu. Unaona kwamba serikali ni sikivu sana. Ndio maana za juzi halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi baada ya kusikia maneno mengi, mengine ya heri, mengine ya kuchonganisha, mengine ya kupotosha, Mheshimiwa Rais ameitisha halmashauri yake, lakini wamezungumza, wametoa maelekezo. Hoja ina mantiki kubwa. Na mkumbuke mimi nilikuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Nimeikagua bandari ya Dar es Salaam, nimeikagua bandari ya Mtwara, nimeikagua ile ya Tanga, nimeenda Ziwa Victoria, nimeenda Nyasa, nimeenda kila mahali. Kuna uwezo mkubwa sana kupata fedha kupitia maeneo hayo. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu kwa wale wenye nia njema, kwa wale ambao wanataka kufanya siasa hapa, tutakutana kwenye siasa. Kwa hiyo tutafanya mikutano ya siasa ya kawaida, tutapeana hoja na majibu, lakini siku zote haiwezekani hoja ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, hoja ya Mama Samia kupata fedha nyingi za miradi ili barabara zijengwe, maji yapatikane, watoto wasome, hospitali ziwepo, tupate waganga, madaktari, madawa, ambulensi. Hivyo itafanya sisi muendelee kushinda, watu wengine waunge mkono. Itakuwa ni ajabu ya Mungu. Baada ya kusema hayo, tukutane kazini, tupo saiti, majibu yapo yana uhakika. Asante sana.